Kitabu hiki kimebainisha miradi yote ambayo yanakuja huku kwenye kata yetu hapa. Kwa hiyo sisi tunacho kitabu. Maulize wenzetu hao wanacho? Chao hatujawahi kukiona hapa. Wanakuja hapa na mambo yao potofu tu, dhana potofu, nia potofu, mambo ya hasira. Watu wamekasirika miaka mingi sana, hasira tu. Sisi CCM kuna furaha kama mnavyoiona hapa. CCM miongozo tunayo kama mnavyoiona hapa. CCM oye! Napenda vile vile kuwatambua kina mama wangu wa Mwani, wapo? Wakulima wapo?
Wapo.
Wakulima korosho wapo?
Wapo.
Mambo yote ninayosema hapa yamo humu. Tunahitaji kuisimamia hii ilani. Inabidi mpate kiongozi ambaye ana uwezo wa kusimamia ilani hii. Yaliyoandikwa humu ndani sio maandishi tu peke yake, yanabidi yasimamiwe. Kwa hiyo inabidi kiongozi shupavu, makini, mwenye heshima na taadhima, mwenye huruma na maono, lakini vile vile asiyevumilia upumbavu.
Sisi tuna changamoto nyingi sana, yaani kitongoji hiki kiliwekwa kama mtoto wa kambo hivi ametupwa pembeni, kwa sababu kitongoji chetu na kijiji yani imetengana kwa jiografia yake kwa tofauti. Kwa hivyo sisi shida ya kwanza kabisa ilikuwa ngumu kwamba vile inavyokuwa barabara. Cha pili ni shule shikizi, kwa sababu watoto wanatoka hapa wanaenda kusoma kijiji chengine karibuni kilomita 2. Alafu kuna athiri ya maji, inaweza ikawa wanapata matatizo sana na wamechimba mashamba ya chumvi pale. Kwa hivyo tunaomba diwani wetu ashike mkono katika swala shule shikizi, barabara, umeme na kijiji, kwa sababu sisi kitongoji chetu kimeshafika katika hadhi ya kijiji.
Tunachokiomba tupate barabara, na kitu cha tatu tunachokiomba umeme. Maji hatuna maji salama. Sisi maji sasa hivi tuna visima vya kujitegemea, kwamba tuna visima tulivyochimba vya tangia zamani. Kwa hiyo hivyo ndo tunatumia kuchota kwa ndoo, yaani hatuna maji yale ya mtoasa ya bomba hamna. Tunatumia visima vya asili tu tumechimba sisi wenyewe. Kwa hiyo tunavyo.